All right, so today we are going to appreciate our clients. And I'll call our director first to say something small. Then we start with our first client. Tutakuwa tuna award. We are awarding them how much? Tuwape 5,000 leo kwa sababu ya time, kwa sababu ya January.
Yeah, hi everyone. So we are here to appreciate our clients. So we've been around for, this is our 7th month. So we actually should have done this much earlier. But we really appreciate everyone that has supported us. So this includes our drivers and of course our customers. It's not commensurate with the support they have given us. This is just a small gesture to show that we really appreciate you and the support you have given us as Wasili. So we really hope that continue to serve them, and we hope that we will continue to serve you and serve you better. Yes.
So we call the first person that we are going to appreciate this afternoon. We'll be handing them 5,000 and of course a gift hamper courtesy of Wasili. So Miriam Wanjohi. Ako wapi Miriam Wanjohi? Miriam Wanjohi alikuwa kuna how many nini rides? More than 100, 100 plus, 100 plus rides. So Miriam, mpigieni makofi. Na customer wa Wasili ni wasupu. Kuja, kuja. So team watakuwa na mwaward hiyo plus the gift hamper. Pose for the camera. Haya, chukua pia hiyo ni yako. Mpigieni makofi. Also atawekewa pesa pia kwa wallet yake. So uki ride with Wasili hautakuwa unalipishwa kitu yote, itakuwa inajikata tu. Do you have anything to say kwa sababu hiyo maneno?
Hi everyone. I'm just happy. Like when Wasili came to Nakuru, I think I was the first one to ride on the first car. Because before I was using taxi and I was yearning for that. And someone bought the idea and came to Nakuru, and I was eager, and I went in, and now it is my means of transport from home to work. Anywhere I want to go, I do Wasili. And I never knew you guys will do such a thing. And oh, thank you so much for considering your clients. You never expect, like, when you do something, then that person will come back to you and say thank you. And now because you use our own money, you don't expect that person to come back to you. And thank you so much for the best services. Where possible, where there is a mishap, I usually tell people to, okay, that is the drivers. And there is a time I called Tim. Where is he?
Tim.
Where are you? There's a time I called you.
Kuja, team, kuja, tuwapatie TV team.
Yes. There is a time I called you. It was around 7.
Yeah.
And thank you so much because you acted. There was a mishap somewhere and you refunded the money and I got it to my wallet. And that one gave me, I was like, I'm done with this thing. But that one gave me that motivation to come back. And you never knew. You remember that incident? Sometime
When?
Sometime September. There is a guy I requested and he came and he did something that I was not supposed to do. You remember that time?
Yeah.
And you acted and you gave me another ride. And thank you so much. Because that one, by the way, gave me that motivation to come back. Because I was like, no, this thing, I'm not going to do it again. So I'm here to stay in Wasili.
Till that moment that I'll get my own ride. And I think I'll come here and tell you, oh, goodbye. Yes, now I have my own. Now I have my own. Now, like, we won't do this again, but maybe in circumstances that I want it, consider me in. And thank you so much for having me here. And also, it's an honor. Thank you.
Asante sana.
Okay.
Mpigieni makofi, mpigieni makofi. So as you have heard, we consider our clients tunaweka juu sana, unaona? So ukiwa na any complaint, make sure that when you're using Wasili, you make sure you use the app. So in case of any incidents, at least unaweza kuwa accountable. Alright? Don't do ati trips za kuingia tu. Wasili has class and all that. So when you're using Wasili, make sure you use your phone. So in case of any incidents, in case of anything, at least uko accountable, alright? So the next person I want to call right now, I want to call Mercy. Mercy also amekuwa na a lot of rides and ameride na Wasili sana. Wapi makofi ya Mercy? Kindly appreciate them, appreciate them. And before muende lazima tuongee kitu ya maana sana. Before muende kuna keki. Kuna keki before muende. So timu hiyo utakuwa utamaward eh? CEO anawadiana zile za nini? Tusaidie gift hamper tafadhali. Mpe baba gift hamper. Smile wao, uko live kwa TV Mercy. Yeah. Songeni kando ile side kidogo hapo. Mkaribia hapo kama unit. Mercy, do you have anything to say?
Yeah. I'm very happy. I even lack words how to express it. I'm very grateful for this day. It's been a day that has come. I've been sometimes back, I've been complaining that why am I not getting the discounts? Yet I hear people getting discounts. Yet I use it frequently. There is a time back in October, I was sick. I had undergone a ovarian cyst surgery. So always I used to use Wasili, even if I'm going for checkup. And the service was excellent. I really appreciate their service. The drivers, they are the best. I can't complain anything on them. And recently, I thought it was a good idea for me to buy a vehicle, to bring it in here. And in fact, it's doing well. I've not had anybody complaining. I'm very grateful. That's all.
Ni Mercy makofi. Mercy iko na gari hapa na bado anatumia gari zetu na anasema ati driver ni wa umesema driver ni wa handsome au umesema iko sawa? Driver Wasili ni wa handsome eh? Hawana shida, hawana shida. Kebo unacheka kwa nini? Iko shida mahali? Hakuna shida mahali. So we want to appreciate someone else and I don't know why a lot of nini of our clients are ladies eh? I think because of our handsome nini drivers. To introduce nini ladies. Miriam, ni kuna shida mahali? Drivers wako sawa?
No, they're good.
They are handsome hapo hapo kwa handsome. Wajua nimesema handsome kwa eh.
No, you know when someone gives you a warm reception, hiyo handsome yote inaingia, everything inaingia.
Ehe. Oh, kwa sababu ya warm reception. Madereva wamesifiwa hapo. Mpaka wamepiga kofi. So right now I want you to appreciate Elizabeth Wanjiku. Wapi Elizabeth Wanjiku? Mpigeni makofi. Na wanaume kwani watumii Wasili? Shida iko wapi? Alright, so team atakuwa na kwa award. Kindly, can I get a gift hamper? Karibia hapo mpigwe picha. We have one of the best photographers in Nakuru and East Africa and Naka Estate.
I don't have much to say. Habari zenu kwanza. I'm just grateful to be here. I'm grateful that nimekuwa honored kwa, is it a loyal client? Yeah, and I'm grateful for the services. I Appreciate your drivers. They are very friendly. Yeah, and your nini, your services are very safe pia. Yeah, so I'm happy. Thank you.
Asante sana. Pigeni makofi.
Dereva leo anasifiwa sana. Nini our MC? Our MC bado ka driver? Driver yuko sawa. Warm service. Na hii warm service kweli mnaweka gari AC sana, eh? So mko na warm service. So ladies and gentlemen, make sure ni safe. Pia hapo kwa safe na warm. Safe na warm. So next we are awarding a driver. Eh?
I wanted to say something before the next awards. We have a pool of over 100 drivers now. It would be impossible to give all of them a gift. But out of that pool, we felt that the ones we will reward today have been our best ambassadors out there in terms of what we want Wasili to represent. So we are very honored to appreciate them. As I said, it's not possible to appreciate all of them in this manner, but we are very proud of all our drivers. Yeah.
Yes. So tunaita driver wa kwanza. Amefanya kazi mzuri. Mnaangalia nini ndio mpe mtu driver, mnamu appreciate kwa nini? Like amefanya nini? Huyu ndio warm reception? Ama huyu ni safe belt?
So ni warm reception, ni vile zile reviews wanapata kutoka clients. Vile wanajibeba when they're handling our clients and how they handle any incident that arises wakiwa na client. So basically how they project Wasili out there. Yes.
All right, that reminds me, guys who have been complaining, sidhani wametumia sana cab service. Those who are complaining about at rating our services, ati wanasema it's too much, it's international, it's everywhere. It's not only Nakuru, it's everywhere. Kuna watu, oh, client wetu wamestuka ati kuna watu wana complain. Kuna watu wana complain ati kurate ati it's something that is very key, and even drivers also wana nini, wana rate pia riders. All right, so ukimisbehave unakuwa na star moja. Wasili cause of class tutakubeba. Hiyo nimeongea bana za vuto kazi. Ladies and gentlemen, right now I want to appreciate Simon Githua na gift hamper yake. Tafadhali mpigeni makofi. One of our very humble drivers. Chukua, chukua baka hiyo. All right, smile for a photo. Simon amesmile yake yote. Alright, Simon, kuna kitu unataka kusema? Unataka kuambia client kitu?
Madereva waongeagi sana.
Madereva waongeagi sana. Unaona dereva wa Wasili? Dereva wa Wasili wanafanya kazi. Dereva wa Wasili waongei sana. Hata story mpeagi ma passengers, ndio? Labda akitaka story. Hata passenger tuwape story tena sana. So make sure that those guys who are viewing us from Nakuru TV and also Wasili on Facebook, make sure you share this feed. And in case you have any question, please let us know. And more shares pia, wale ambao wana share sana pale wana share that feed, pia we have something for you guys, all right? The more you use Wasili pia, una increase chances za kukua awarded. We might be doing this after 2 or 3 months. We'll be awarding our clients, and also kuna keki ambayo tunataka kukata. And wanaume tafadhali tumieni Wasili. Wanaume watumie Wasili. Ama wanaume ndo walikuwa wanalipia? Wanaume ndo wana fund? Oh, ndo wanawafundia? Muki wanakurequestia?
No, like hata kama request kama unatumia app yako, kipocket.
Hey. Hey. Oh. Lakini wale wanadada ambao mnatumia means zingine mnasema mko kwa Wasili, Wasili haivibrate hivyo venye mnatumia. Ladies and gentlemen, right now I want to introduce Mr. Tim again, my director, also Wasili director. Anajulikana kama Tim, tutasema jina zake zote, hataki watu wamjue, ndo asimfuate ati iko na pesa. Atakuwa na award one of our very humble drivers, one of the youngest drivers we are having. And
Kelvin Bundi.
Highly rated drivers, very young. Unataka kusema nini?
Kazi ni kufanya tu kazi. Anyway, thank you for the opportunity.
Dereva una flash, angalia kamera.
Team Mark and the office, thank you for creating this opportunity for us, employment. Tunashukuru sana kama madereva. Si kitu kidogo by the way. Wasili has such a big impact in Nakuru. Eh? The employment opportunities imecreate, watu kujuana, the ease of transport. It has made Nakuru a better place. Thank you for this initiative na madereva wangu pia, marafiki zangu, asanteni kwa kutiana moyo. Na hata wewe MC uko sawa, usisikie uko left out, eh?
Ongea kitu.
And our customers, we thank you so much. So yeah, thank you.
So now that nimefeel una appreciate kila mtu, appreciate huko hapa.
After hii mambo yote.
Ungemwambia napiga picha mzuri sana. So ladies and gentlemen, tukiendelea, I'm seeing your feeds. I'll be reading your comments straight from Nakuru TV and Wasili. Kuna wale ambao wana comment wakiwa nyumbani ama mahali mko, mkiwa pia kwa Wasili, mna Wasili safe and nini hiyo stuff. Right now, I want to also appreciate someone else. Our director ndo ana appreciate alafu then we'll be calling our CEO. We have a very young CEO who hataki kuitwa hapa, lakini tutamuita, haizi tuvuta kazi. Si mmeniona nyinyi wote mkisikia nimevutwa kazi ni CEO amenivuta kwa sababu ya kumuita. So right now I want to introduce Johnson. Tunataka kwa award Johnson. Wako wapi Mr. Johnson? Oh, Mr. Johnson uko hapa. So Mr. Johnson tutakuwa tunamuaward one of our best drivers, atakuwa anaawardiwa na the one only one team. Mpe hiyo. Alright, angalieni kamera, angalieni kamera, mpige picha. Team, shika hiyo kitu na hii ni 5000 Januari, unashika hivyo una madharau. All right, all right. Please kindly appreciate Mr. Johnson. Johnson, do you have anything to say?
Yeah, microphone kuongea nayo. Okay, I'm honored for this event. Nimeshukuru sana kwa kunitambua pia nikiwa driver mzuri pia na pamoja macustomers wangu wote.
Yes.
Ningewaambia shukurani sana kwa hii motisha.
Yes.
Yeah.
Na unaambia nini makastoma wako?
Hmm?
Watumie tu yako ama watumie zote?
Watumie Wasili. Unajua si customer mmoja, wote ni wa customer wa Wasili.
Oh. Ehe.
Yeah.
All right.
Yes, thank you so much.
All right, wapi makofi ya Mr. Johnson. Amesema muendelee kutumia Wasili and we'll be reading your feedbacks in case also someone ana feel today, leo tuko na hiyo roho ya Januari, tunasaidia, tunapeana kila kitu. So in case anyone is at home and watching us and ana feel anataka ku appreciated, wanataka tukupee pia za macho, tuambie tu, tunapeana pia za macho leo. Courtesy of MC Amos atawapea za macho. Alright? Pia wako home wanataka kuletea gift hampers, wanafeel wanataka kuletea, tutakuletea. Wale wanataka keki pia tutakuletea nyumbani. Our drivers watakuletea. Eh? Driver mpeleke keki nyumbani. Mpeleke keki nyumbani. Can I get the feedbacks? Can I see the feedbacks, Patrick? All right, I'll be reading the feedbacks. So keep on commenting and also endeleeni kushare, tag people and all that. And yes, this is Wasili, my friend. So right now I want to play one jam kwanza tuende break kidogo. We also appreciate and support Nakuru talent.
Maisha ni safari ya mambo matamu na makali. Mungu nipe amani.
Januari. Januari kuna mtu anapewa pesa yote. Kuna mali mna appreciate MC nini ama ndo nijue kana naachia hapa? Kwa hivyo mtaendelea kwa MC, eh? So right now, ladies and gentlemen, I want to call Mr. Mark. Appreciate, aseme kwanza kwa nini huyu anapewa 10 Januari. Hey.
I'm Mark Njagi. Huyu anapewa hii Kuhora Wangari.
Anaitwa nani huyu?
She was the first rider wa Wasili. I remember very well, mi ndo nilimbeba. Nilikuwa nakula hapa 58 jioni siku mzima, imagine umekaa bila ka request. Saa nimeasha kasimu kako hapo tu. Saa zile tu nimeleta food ndio ka request kakakuja. Niliwacha hiyo food hapo na nikaacha doba, nikaacha change faster, nikamchukua tuka tukiamunyi, nakumbuka na kasahau mwavuli, nikapatia the next day.
So it is very memorable because I carried her a couple of times. The first, hizo siku za kwanza before I started administrating. So kuhora.
Mark, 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 before we call her, Mark, I'd like you to share that story. Tulikuwa kuna gari ngapi hiyo siku? When she requested, tulikuwa na gari ngapi?
Zilikuwa tatu, lakini moja ilikuwa imegongwa taa. So hiyo haikuwa, sasa tulikuwa wawili, mimi na dereva.
Only two.
Yeah. So tulikuwa drive mimi na uncle yangu.
And before your request, ulikuwa kumefanya umekaa kaa kwa tao for 2 days and she was the first one.
Siku mbili. Yeah.
So tonight or this beautiful afternoon, tunamaward with 10,000 bob.
Eh.
Okay. Kwa sababu ya kufinya tu hivi ku request.
Eh.
Enyewe Wasili mlifikaga. Sawa, ladies and gentlemen, kindly please mpigieni Wangari makofi. And the gift hamper kindly.
Hey. Nishawahi kulala njaa, nishawahi fungiwa nyumba, nishaikatia mademu wengi wakaniruka, so michezo ya pombe dunda starehe. Hapana taka, namulika shilingi na shilingi silingi, niko pose la counter, niko mingi, namcheki murembo ako fiti.
All right, kindly please mpigieni makofi, mpigieni makofi tafadhali.
Chana nangu fist mami kuje.
Baka lakini wewe ni wa Wasili, baka kucha, nguo na kaka gift hamper. So let me ask before useme about your experience na Wasili. What was the reason behind that? Like, you know you're the first person, unajua natakana baka Lee Kinyanjui tafadhali, choreni statue yake, mweke hapo kwa roundabout. The first person in Nakuru to use a cab service. So nini ilituma ama ulikuwa unapima, ulikuwa unaona kitu inafanya?
Okay, habari zenyu. Sikuwa napima. I think there's a cousin of mine. It was on a Saturday. On a Friday, there's a cousin of mine alinitumia kwa WhatsApp.
Yeah.
Akaniambia they'll be starting working on Saturday. So that very Saturday, I'd gone to see a colleague who was ailing. And then nika happen kurudi town kama kuna drizzle. So nikakumbuka, Mose aliniambia kuna cabs na si unajua tu mkienda Nairobi, Uber nini. So I was just yearning for this to happen in Nakuru. Nikaenda kwa link, kuna ni link alinitumia, nika download, nika request, the guy came, tukaenda nyumbani.
Yes, akupeleka nyumbani. Ukasahau mwavuli.
Nikasahau mwavuli. The following day tena I was going to that colleague of mine.
Yes.
And then they gave me a discount because alinitoa town to Bangladesh at 50 bob.
50 bob.
Yeah.
Hey, hey, hey.
Yeah. Wasili is the best thing that.
Na akakurudishia mwavuli yako. Akakupigia simu akakwambia.
Mwavuli ilikuwa intact, ilikuwa sawa kabisa.
Akakurudishia. Hakuenda nayo. Akakurudishia. Ladies and gentlemen, please appreciate Wangari. And of course, also tafadhali ndo niongezee mshahara. Pia pale kwa comments, comment sana. Please appreciate Mark, our CEO. Yani yeye ni CEO Wasili na yeye ndo alikuwa the first driver. Awesome, awesome, awesome. So right now, ladies and gentlemen, we want to appreciate someone else. I'll be reading your feedbacks in the next few minutes or so. There's someone else you're appreciating? Hakuna mwingine tuna appreciate? Okay, nisaidie hizo hamper mnipige picha na eh? Ndo za macho. Hebu kuja ni appreciate. Oh, before tuende Mark, do you have anything to say ya mwisho kwanza? Your last words tumalize before tukate keki. Anything you like to tell our clients and our investors and also our drivers? Team, tafadhali njoo. Yes. Kaa hapo wapige kwanza hiyo picha kwanza. Wapigeni makofi ndo mshahara iongezeke, mshahara iongezeke, mshahara iongezeke. All right. Anything you like to say? Mko live kwa TV.
Oh. So as I said, hii ilikuwa just a small demonstration of the appreciation we have for both our drivers and our clients and our investors as well. So basically tuko hapa this long because of all of you, and we are very happy about that. We thank you. We would advise all our clients to make sure that every time you are carried using our Wasili Cab, make sure it is captured in the app. This is because it's for your own safety.
If there's any incident that happens and you had not been carried using our app, we will not be able to know or track what happened. So we request that every time you stop a cab, our Wasili cab, make sure that the driver initiates the trip on the app itself. Otherwise, we are very happy about the reception, and we hope that we'll continue improving our services to make sure you have the best cab experience in Nakuru via Wasili.
All right, kindly appreciate Mr. Tim, our director. Mark.
I think much has been said. We would like to say thank you to everyone who has used our services and will continue improving our services. And all in all, we are just grateful for the opportunity for letting us to serve you. Yeah.
All right, wapigeni makofi. I want to appreciate them. I want to appreciate them. Picha, nataka tuanze ku appreciate team. Na by the way, pigeni team makofi. Naona amevaa nini, shati ya Wasili. Hiyo ni shati ya msinivute kazi, ni jokes tu makofi. All right, tupige picha nikiaward team. Unafanya kazi mzuri sana. Unafanya kazi mzuri sana. Photographer na madharau sana. Nataka nipige picha. Mnataka kushare? Ati nyinyi wa humble. You see, our directors and CEO are very humble. They want to share one gift hamper. Shika tu brother. Haya, pigo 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 picha. All right, asanteni sana. Asanteni sana. So right now I want to Patrick from Nakuru TV and Timo, company yetu inaitwaje? G Events. We appreciate G Events for the decoration and pia the sound. Nakuru TV. Asanteni tena sana. Mohoro Macharia all the way from Mianzi Studios, one of the best photographers. And mkinotice pia the type of music kwanza ni Nakuru, like we appreciate our own, all right? So shout out to the likes of kina Damaris anasema waiting to be honored. Anataka kuwa honored kwa sababu ya comment. Someone else anasema nice. Trebes Judy anasema waiting to be honored too. We Mark, watu wanataka kuwa honored hapa. Someone, Miriam iko hapa anasema thank you so much Wasili, I'm just humbled. Shiko ako wapi? Someone is telling us good stuff. Kuna mtu anatuambia Wasili is the trendsetter. Someone say wow, good one. And someone else anasema waiting for my gift too. Lea anagojea zawadi yake. Mtaletewa na madereva wetu. Madereva mtapeleka zawadi. Hapo kwa zamacho mimi najiulizia mwenyewe. Grace, ingia kwa inbox na kupea ride ya leo. Nani huyo Grace nani? Omo amecomment kwa Facebook nampea ride ya leo. I was serious when I was saying tunapeana za macho. As in leo Januari tunasaidiana hivyo. Someone else anasema Wasili are trendsetters, others are just following great service and great driving experience. Tataja mtu kile nasema ni ukweli. Wasili, we appreciate you guys. Nice one, proud of Wasili. So shout out to each and everyone commenting and the 97 people viewing us right now. We really appreciate you guys. So right now, I don't know, nikisomaga hizo comments, can we get the cake hapa katikati? Yes, can I get hiyo cake hapa katikati tafadhali? Nikisomaga hizi feedback zingine.
Hey, for the ladies, sexy, sexy ladies.
Tutakuwa tuna
Twende chini girl, slowly. Twende chini girl, ukiwine pon me. Twende chini girl, be sexy. Twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, twende chini girl, slowly. Twende chini girl, ukiwine pon me.
All right, DJ. From Nakuru TV feed, somebody saying live hapa all the way from Qatar. Thank you, Nakuru TV. Wasili Cabs taking over Nakuru. I say that is Gil. Shout out to you, Gil. We appreciate you, sir. Who else? Who else? Nani mwingine? I can see Phyllis James anasema awesome job. Tora James anasema ambia Mark, Tora is watching. Mark Tora is watching. Sijui ni nani huyo lakini ana watch sana. Chege team kate keki ati wanakujia. Thank you for the feedback, guys, and everyone who is appreciating what Wasili is doing. So before we wind up, make sure every time you're using Wasili, make sure you use the app. All right? Every time you're using Wasili, make sure you use the app. So in case of anything, in case you want to appreciate the driver, kumrate, in case you have any complaint or any feedback, you can use that. Because if you don't use Wasili using our app, hawezi tu, tusemaje? Tuwezi sema nini?
Hatuwezi jua yani what is happening, you understand? So in case of any incidents or accident or anything, hatuwezi jua kama you are part of our client and all that. And mark you, there are a lot of counterfeits huko. So Wasili strictly make sure you use app yetu. Kuna company mingi sana ambazo zinajiita chini yetu ambao wanafanya kazi kama sisi, si wetu hao. Alright, so Wasili, make sure cab ya Wasili iko na W, iko na logo. Second thing, if you want to request Wasili, make sure you use the app. Alright, if you can't use the app, unaweza hail and then yeye mwenyewe atakurequestia, alright? So driver Wasili asikwambia ati kutoka hapa back up on 250. Make sure you see, alright? Either using your phone ama kutumia simu yake atakuonyesha. Na wale ambao wanatuuliza from here to South Africa ni 300,000 using our Wasili from here. So ladies and gentlemen, right now I want to call our receptionist, our secretary, our very beautiful, beautiful, beautiful lady. Atakuwa anatusaidia kukata hapa keki, wakuja hapa na Mark and Devi also. Devi, our assistant, kuja. Mark na team tukujeni hapa. And our clients, tafadhali kujeni hapa karibu, tukate keki, tukate keki. Ako wapi Mark? Mwambie akaribie hapa. Alright, so mtatusaidiana kukata keki na Wandia hapo. And then our clients pia mnaweza surround tu hapo, mkaribie tu keki kwa sababu ya
Itio nimeshika sijaboro. Hip rise.
Jubilee Empire. The Vegas King.
Iko shida. Shida, iko shida. Shida, iko shida. Shida, iko shida. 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 Huyu diva ameiva kanjiva, amenifanya nimeshikwa na fever, nimevimba, nimebaki na ringa, na kwenye streets wananiita misimba. Well, baby katika, mimi napenda unavyotingidigida, vile unavyoshake hizi gigega, na hivyo nipe minimum, na yesi ije kiwa maximum.
So Wandia atakuwa anakulisha our clients. Hataki kuharibu lipstick. Hujapaka siku hivyo natural. Thank you very much. All right, our drivers tafadhali. Our drivers wakuja wakulishwe na Wandia. Drivers wetu wote wakuja wakulishwe hapo na ya keki. All right. So when we're winding up this feedback, ladies and gentlemen, thank you for viewing and watching us. Thank you to, shout out to Nakuru TV, shout out to, of course, G Events team, asante sana, and of course Mohoro Macharia, asante sana, all the way from Mianzi Studios, and our Wasili directors, asanteni tena sana. So ladies and gentlemen, do have a good, beautiful, beautiful afternoon. Don't forget, keep on using Wasili, keep on using Wasili, keep on using Wasili, keep on requesting using Wasili. And in case of anything, in case of any adjustment, kindly let us know. All right? Kindly let us know. In case of anything, let us know. But right now, thank you very much. Mbarikiwe tena sana. Good night, good afternoon. God bless you.
Iko shida.
Unajua sisi wasanii hatuna magari lakini tunataka kwenda kuua show. Sasa tunachukua business class.
Itabidi tu.
Business class haina logo ya Wasili.
Haina.
Oh, ndo watu wajue wadhani ni gari yetu. Tumekuja ya shofa.
Kuua show na basi.